Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kupata nafasi ya kuchangia mpango wa maendeleo wa nchi yetu. Na nampongeza Mheshimiwa Rais. Kulikuwa na malalamiko namna ya kupanga mipango yetu, ameshaunda wizara na amempa Profesa Alexander Kitila Mkumbo na naibu wake, pia ameweka pale waziri wa fedha, balozi mzoefu kwa muda mrefu, pamoja na watendaji wa wizara. Tunawatakia kila la heri katika kazi hii ambayo imepewa kubwa, ambayo kwa kweli inahitaji kila mtu ashiriki katika mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu haijawahi kuwa na upungufu wa mipango. Na anachomwambia Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, yeye ni profesa, ni mtafiti na maprofesa wengine waliomo na madaktari na wasomi mbalimbali. Nchi hii haina upungufu wa mipango. Shida tulionayo namna kutekeleza mipango tulionayo. Na ningeshauri waheshimiwa wabunge tujielekeze katika maeneo hayo. Ukirudi nyuma, mipango iliyopangwa katika nchi hii, masharufu huku yamejaa. Sasa bunge hili, Mheshimiwa Rais mwenyewe ana utashi, ameleta jambo hili, ameshaunda wizara, amewapa watu nafasi, tuwasaidie kuwashauri namna ya kwenda mbele. Lakini vile Mheshimiwa Mwenyekiti, mpongeze Mheshimiwa Rais kwamba mipango ile ambayo ilikuwa kizungumkuti kwa muda mrefu, Liganga na Mchuchuma, si gesi, SGR na vitu vingine vingi na viwanja vya ndege, ameshatekeleza na vingine vimeanza kufanya kazi. Tunampongeza kwa jambo hilo, ni kubwa sana kwa kweli. Na kwa mwingine niwaambie Watanzania na waheshimiwa bunge, tunapokuwa tunampongeza Mheshimiwa Rais, sisi wengine wanasayansi lazima uwe na facts. Yaani ukiangalia mambo yaliyofanyika hivi, kwa mfano mimi, nyewe wenzangu mlipata ubunge, mimi niliutafuta. Nilikatokata huko kote na viongozi wangu wa wilaya hawanitaki hata bure. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa na kamati ya siasa na kamati kuu kaniteua, nikarudi nikashinda kura za maoni. Nikarudi tena wakanikata kule, yale majamaa wakanikata tena. Nimekuja mkoa na Mama Samia amenirudisha. Hivi nataka nisimpongeze kweli? Haiwezekani yani mimi ukinizuia nisimpongeze Mheshimiwa Rais, utakuwa unitendei haki. Alafu usisahau kwamba mimi nilikuwa naibu waziri wa muungano wa mazingira akiwa makamu wa rais. Amenituma kazi. Kwa hiyo namjua vizuri kwa utendaji wake wa kazi na udhubutu. Yako mambo mazito mama ameamua amefanya hapa. Kabisa kabisa. Sasa haya mambo haya ambayo ilikuwa ni viporo vya muda mrefu, aliwaambia kazi itaendelea, imeendelea hivi. Sasa tuchambue mambo haya namna ya kuzungumza. Kama kuna ukweli tuuseme na ukweli tuweka huru. Kama kuna mahali tukosoe na watu wapokee hivyo. Twende na taifa na namna hiyo. Na msahau kwamba mimi ni mjukuu wa baba wa taifa. Kwa hiyo hiyo muhimu sana kuliweka. Mheshimiwa Kitila Mkumbo amesema atawezesha makandarasi wa ndani. Hili ni donda ndugu Mheshimiwa Kitila Mkumbo. Mimi nikwambie pale kutoka mjini hapo Tarime mpaka Mkabiri, nimeomba mkakwangue ile inaitwa lami, baki udongo, watu wajua hakuna lami, kuna udongo pale. Barabara kutoka Mkabiri mpaka Nyamwaga Kizungumkuti mpaka Nyamongo miaka 7, kilomita 25, anadai mpaka leo bilioni 4.8. Ukienda pale Musoma kwa Profesa Muhongo Makojo Busokera, utazungumza habari ya mpango, atakwambia barabara. Ukienda Busigwe Kitaramba kule Butiama, kama ukutaja barabara hii na fedha ulipe mkandarasi, utaimba hawatakupigia makofi. Ukienda Tarime mjini, imetaja Mkabiri mpaka kule Tarime mjini, mkandarasi yupo mpaka mabati yamedondoka, hawatakuelewa na mpango, wanataka barabara ilimwe. Ukienda Mwibara, Busambara, Mgara, wanataka barabara ilimwe. Ukienda Rorya Utege Shirati, Chege hawezi kukuelewa pia kuzungumza habari ya nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Profesa umetaja, nikuambia sasa mwezi wa 11 ukija hapa na pamoja na mawaziri wengine, tuelezeni hawa makandarasi ambao wanadai fedha na miradi ambayo mmesha sign, mnalipaje kabla ya kuweka miradi mingine mipya? Usiweke kiporo juu ya kiporo. Tuambie hizi barabara nyingine, miradi mingine ya maji, mnaweka mpango gani wa kulipa, ndio ulete mipango mingine hapa mipya ya kufanya kazi. Elimu, tuwekeze kwenye elimu ya amali. Iwe shule ya msingi akimaliza miaka 7 ana jambo la kufanya, iwe sekondari ana jambo la kufanya, iwe ngazi yote ya chuo ana jambo la kufanya. Tufanye kama Wachina. Mchina ukimwita aje kufanya kazi ya umeme, akiona shughuli imeisha anakuwa fundi bomba, haujakaa sawa anakuwa fundi cherehani. Tufanye namna hiyo, tusaidie. Vinginevyo tutakuwa tunapata lawama kila siku, kwa sababu hatuwezi kuajiri vijana wote, lakini tuna vyuo, kwa tuwekeze. Maana yake tuende kwenye teknolojia ya kisasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, imetajwa habari ya ajira. Sasa nikawa najiuliza pamoja na wizara ya mdogo wangu pale wa vijana. Kwanza juzi imewajiri watu hapa. Ukiangalia wabunge hivyo kama bungeni, kila mkoa una uwakilishi.
Vijana, kina mama na majimbo, kila mkoa umewakilisha. Tunataka ajira nchi iwe na msawazo huu. Mkitoa ajira tuone watu wetu wamepata ajira, mfanye kazi hiyo. Ukipitia watu walioajiriwa pale ni kama hatumo hivi maeneo fulani fulani hivi, mnapelekea watu kwanza kujadili huyo kapata, leta mpango. Mnaweza kutangaza ajira 10,000, tuone kuna uwakilishi wa majimbo, mikoa na makabila yote yapo ndani. Tuombe hilo mlifanyie kazi Mheshimiwa Profesa. Lakini Mheshimiwa Rais amefanya udhubutu mkubwa. Mimi ni mjumbe wa kamati ya PIC. Ameshaelekeza walete sheria namna kupata watendaji wakuu wa taasisi na haya mashirika ya umma, kupata wajumbe wa bodi. Wameleta mapendekezo kamati ya fedha ya bajeti kwamba hata wakurugenzi kama mnatangaza ajira ya mtendaji wa kata nafasi mbili, mnatangaza watu wanaenda 200 mpaka 500. Kwa nini hizo halmashauri msitangaze 180? Ni nyingi sana. Kwamba wakurugenzi wale wafanye vetting, wapewe vigezo, wapewe kazi, na hata makatibu tawala wale madasi mpaka marasi. Hizi ni taasisi, kuna miradi mikubwa ya kiuchumi, kuna viwanda pale, hao watu wapewe malengo, wafanye kazi. Tenganisheni siasa na utumishi wa umma. Tenganisheni siasa na utumishi wa umma ili tuende mbele. Mheshimiwa Profesa, unafahamu ninachozungumza. Walifanya hivyo England, London tangu miaka ya 40, walifanya hivyo Singapore. Twende kuweka watu kwa vigezo, kwa uwezo. Tusiweke mtu kwa sababu ni ndugu yake na Waitara tulisoma darasa moja. Tupimane, na mkifanya hivyo hao vijana ambao wanalalamika wazee kupata uteuzi hawatafanya, kwa sababu wameweka mambo wazi, wameenda kwenye ushindani, na mtu amekosa nafasi kwa vigezo hawezi kulaumu. Na huyu ambaye amepata nafasi, tuna vigezo. Baada ya miezi 6, mwaka mzima hujafanya kazi ambayo tumetarajia, utaondoka, atakuja mtu mwingine. Watafanya kazi kwa ushindani na kazi itakuwa nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzwa hapa, tusiongee jambo la utawala bora kwa kujificha ficha. Tuongee jambo la utawala bora hadharani. Na kuna vigezo. Shule watu wameenda. Shule watu wameenda kuona nini maana ya utawala bora. Kwa hiyo tukitaja mambo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaje kwa upana wake na watu wajue tunataka utawala bora. Kwa mfano hapa Profesa amesema kutakuwa na uwazi, kutakuwa na uwajibikaji. Hili jambo ni kubwa, kuna utawala wa kisheria, mambo ya demokrasia, vitu vingine. Sasa ushauri wangu hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka niseme hivi, mpango huu ukiangalia mawazo yaliyokuja ni makubwa, yanahitaji kila waziri aje hapa atuambie yeye amekwama wapi. Sasa waziri ambaye bunge inatakiwa limhoji, limuwajibishe, atoe majibu sahihi, hawezi kuja kuninong'oneza mimi. Natakiwa serikali ifanye kazi yake, bunge lifanye kazi yake. Ndio utaratibu wa bunge hili. Kwa hiyo lazima waheshimiwa wabunge tuzungumze na mawaziri upande wa serikali, kila mtu afanye kazi yake vizuri. Ndio mambo ya utawala bora. Tukitaka hoja imekuja hapa iandaliwe vizuri tupate majibu. Mama Samia amejipanga vizuri, mama ukimsikiliza mawazo yake, maamuzi yake. Mheshimiwa viongozi mngeelewa, Mheshimiwa anataka matokeo haya, changamoto hizi ziishe. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mbunge kipindi cha tatu humu nilikuwa naangalia hapa kwenye kanuni za bunge, ukiangalia 57, 58, 61, haki na madaraka ya bunge. Nikaangalia mwongozo, nikikosea hapa nitaenda kwenye kamati ya maadili. Ukasoma sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge, nikasoma ibara ya 100 humu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama leo nitazungumza humu, mimi mbunge nitakiwa nimhoji waziri, alafu nikimaliza naambiwa nitaenda kuhojiwa sehemu nyingine. Nataka niseme kwa mazingira ambayo bunge letu tumeingia, kwa changamoto tulizopata kwa wananchi wetu, watu wa Tarime vijijini, wapiga kura wangu wanamjua Waitara yukoje. Hakuna Waitara wa Jumapili wala Jumatatu wala Jumanne. Waitara ni mmoja siku zote. Kwa hiyo naomba mwenyekiti bunge hili na waheshimiwa wabunge, mmeangalia sura ya watu walipo ndani. Tulikuwa wengi, tupo asilimia 30. Yeye wenzetu tumekuja, kikulacho kingoni mwako. Kila mtu afanye kazi ya wananchi kwenye bunge hili, na serikali iende ijipange vizuri, wakiwasilisha hoja wafanye kama afanye Kitila Mkumbo. Mbona Kitila halalamiki? Ameleta hoja za kitaalamu, ameenda amejifungia. Sasa mpango huu tungetamani, watu wanasema mpango wa maji, maji, maji. Waziri kijana Aweso aje tuambie yeye anakwama wapi katika wizara yake, tumsaidie kama ni kuboresha sheria. Mtu wa kilimo aje tuambie malalamiko ya wafugaji na wakulima. Kila mwaka tunazungumza hapa, watu wanauana. Leo unaleta mpango wa serikali, tuonyeshe namna ambavyo wakulima watalima kwa mpango, namna ambavyo wafugaji watafuga kwa mpango na bila ugomvi wa amani.
Mimi mbunge wa Tarime vijijini nina shida, napiga hapa miaka huu awamu ya pili Tarime vijijini, Ukonga ya kwanza, nazungumza malalamiko ya hifadhi ya Serengeti, kuzungumza habari ya mpaka tu, ng'ombe zinatekwa, watu wanapotea pale. Ndugu zangu, hapa napozungumza Karekatunga kuna watu watano hawapo mwenyekiti. Sasa kuniambia mambo mengine, mimi napenda bunge lifanye kazi yake, serikali ifanye kazi yake na mahakama ifanye kama ambavyo tukienda mahakamani tunanyenyekea, na serikali wakija hapa tuzungumze kama muhimili, tufanye kazi ya wananchi, na Mheshimiwa Rais atalindwa kwa wivu mkubwa. Yeye ameshamaliza kazi yake. Kama kuna mtu amepata fursa ya kumsaidia na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, tunajua anaweza. Kazi hii nilikuwa nasoma watu wa Singapore walifanikiwa kwa namna gani? Meritocracy, tufanye kazi kwa uwezo wa mtu, tufanye proper placement kwenye maeneo, tufanye kazi ya mapinduzi. Huu mpango huu ukiusoma vizuri ni mpango wa kimapinduzi. Hatuwezi kujadili mzaa hapa, hatuwezi kupigapiga makofi. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tutunge sheria za kufunga watu. Ukienda ukaiba, tukwambie umeiba, you are in for it. Ukidanganya, tukwambie umedanganya, you are in for it.
Asante.
Tusilete bla bla hili bunge.
Asante.
Watanzania wategemea. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Asante kwa hayo.
Asante sana Mheshimiwa Waitara kwa mchango wako. Nilimwita Mheshimiwa Japhet.